Chama cha madaktari cha KMPDU kimesema kuwa iwapo Wizara ya Afya pamoja na uongozi wa kaunti hazitatimiza matakwa yao, hawana budi ila wataendelea na mgomo wao tarehe 6 Januari mwaka 2023. Haya yanajiri baada ya chama hicho kukutana na Wizara ya Afya hii leo, ambapo wizara ilisema kuwa itawatuma madaktari wanaojifundisha kazi, yani medical interns, katika hospitali kadhaa nchini kuanzia wiki ya pili ya Januari. Madaktari hao wanatarajiwa kukutana na baraza la magavana tarehe 4 Januari ili kufikia mahitaji ya wahudumu wa afya katika kaunti. Baadhi ya mahitaji ya madaktari hao ni bima ya afya ya madaktari, kuajiriwa kwa madaktari kwa kandarasi za kudumu pamoja na kulipwa kwa mishahara yao kikamilifu.
Today they gave one thing, that the interns will be posted by 16th of January 2023. They also said that the postgraduate specialists or doctors, their fees for training will be cut and will be sorted as soon as possible.
Na vijana 2000 kaunti ya Mombasa wanapania kunufaika na mradi wa Mombasa Yangu unaotarajiwa kuwapa ajira. Vijana hao kutoka maeneo bunge 6 wanatarajiwa kufanya kazi kama vile kuonyesha watalii maeneo mbalimbali ambavyo ni vivutio vya watalii Mombasa pamoja na kusafisha mji. Kwa mujibu wa gavana, hii itakuwa njia mojawapo ya kukabiliana na janga la ukosefu wa ajira pamoja na kukabiliana na mihadarati. Gavana wa Mombasa pia ameahidi kukabiliana na wafanyakazi hewa sio tu kutoka utawala uliotoka bali hata katika serikali yake.
Today we've done 2,000 people. This program will be hopefully continuous 3-month program, depending on availability of funds. Right now we are glad we are doing what needs to be done.
Tuko na shida ya nini? Jamani, mimi nauliza, si mimi sasa ni commissioner? Si niko ndani ya serikali? Bana, nitapita na watu wa mihadarati vizuri safari hii, kwa sababu iko Coast Region peke yake. Nyinyi mshaona teja Nyeri, mshaona teja Kisumu.